TRA wanao wajibu na wanapaswa kutoa huduma karibu kwa wafanyabiashara, kuwapatia elimu na msaada stahiki juu ya biashara zao, ikiwemo fursa za unafuu wa kodi unaotokana na sheria na namna bora ya kurasimisha pamoja na kuwasogezea huduma karibu kwenye maeneo yao ya biashara. Ndugu zangu wafanyabiashara, sheria zetu za kodi zimetoa unafuu wa kodi katika maeneo mbalimbali. Sasa kupitia dawati letu hili, TRA watatoa elimu ambayo itawanufaisha katika kupata unafuu wa kodi. Nichukue fursa hii kuwapongeza meneja wasaidizi na mameneja wa wilaya pamoja na watumishi wote wa Mamlaka ya Mapato mkoa wa Geita, kwanza kwa kufikia malengo kwa kukusanya kwa bilioni 69.2 ambayo ni sawa na asilimia 113. Ninawapongeza sana. Lakini la pili, malengo haya yamefikiwa bila kelele, migogoro ama ugomvi na wafanya biashara. Hatujapokea malalamiko yoyote ya mtu amenyanyaswa. Hii inaonyesha dhamira ile ya dhati ya kutatua kero na kushughulikia migogoro iliyopo imefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Hivyo basi, nichukue fursa hii kumwomba meneja wa mkoa pamoja na watumishi wote wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kuhakikisha kuwa mnaishi katika dhamira ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kutoa huduma bora kwa wafanyabiashara wote.
Napenda kukujulisha kwamba mkoa wetu tumetekeleza pia agizo la serikali ambalo la uzinduzi wa dawati maalum kuwawezesha wafanyabiashara katika ofisi yetu ya mkoa. Aidha, wilaya zote na vituo vya usimamizi wa kodi mkoa wa Geita vitakuwa na dawati maalum kwa ajili ya uwezeshaji biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, majukumu makubwa ya dawati hili maalum ni kuwatambua, kuwashirikisha na kuwawezesha wafanyabiashara kufanya shughuli zao katika mfumo sahihi unaotambulika na serikali na taasisi mbalimbali wezeshi. Haya yote yanafanyika kupitia utoaji huduma wa karibu kwa wafanyabiashara wote wakiwemo wafanyabiashara wadogo kupitia elimu na msaada stahiki juu ya biashara zao, kuwaunganisha na taasisi nyingine za serikali pamoja na kuwasogezea huduma karibu na maeneo yao ya biashara. Kupitia dawati hili tunategemea kuwa tutaendelea kujenga mahusiano bora na sekta binafsi ikiwemo kuhakikisha kuwa tunashiriki kikamilifu katika kuwalea wafanyabiashara wadogo na kuhakikisha kuwa biashara zao zinakuwa.
Pia wafanyabiashara kama nilivyosema, walikuwa na tabia ya kuogopa sana TRA kihistoria. Yaani TRA walikuwa wanaogopa zaidi hata ya polisi. Lakini ni fikra tu, ni mawazo tu ambayo yamekuwepo. Lakini tulipofikia hakuna marafiki wazuri, naongea kwa ushahidi Mheshimiwa mgeni rasmi, wa wafanyabiashara kama mamlaka hii ya mapato Tanzania TRA. Kwa hiyo nichukue pia fursa hii kwa wafanyabiashara wadogo wote wanaotaka kuanzisha biashara zao popote pale walipo, vijana wamemaliza shule, chuo kikuu, na mawazo mazuri, waje TRA. Sasa hivi kuna watu wanafanya biashara hawana hata mtaji mkubwa. Kuna biashara, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama za nyumba Airbnb, ni malikauli. Mtu anatafuta nyumba anakwambia bana, nyumba yako nitaichukua. Anaingia mtandaoni, anatangaza biashara, wateja wanakuja, bana, wiki ijayo wateja wanaingia, changu hiki chako ni hiki. Akija TRA ataelimishwa, bana, sasa biashara yako ni nzuri kijana, utaratibu ni huu, mjiandikishe, tulipewa muda wa mwezi mmoja, tujiandikishe, we tafuta nyumba nzuri huko, waambie wenye nyumba waweke kila kitu ndani, we leta wateja, utachukua chako na mwenye nyumba atachukua. Ni biashara wanafanya vijana waliosoma IT, wenye ubunifu.